Ala talaka kwamba ndoa ni tangamano baina ya mume na mke, si ndio? Tangamano la kuishi vizuri mpaka tangamano la tendo la ndoa. Sasa Asiya binti Muzahim, mraatu Firaun, ambaye alikuwa ni mke akiishi na Firauni. Angalia Mwenyezi Mungu pia katika Qur'ani hakusema mke wake Firauni, anasema mraatu Firaun, mwanamke wa Firauni, hakusema mke wake. Wanazuoni wasema huyu Asiya binti Muzahim ni katika wanawake ambao kwamba ni wa peponi. So mwenyewe kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye alimwambia Rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajini min fir'auna wa amalihi wanajini min alqaumi adh-dhalimin. Sasa huyu Asiya alikuwa ameolewa na Firauni. Je, walikuwa hawatangamani? Kuna kauli mbili. Kauli moja yasema kwamba Firauni alikuwa la mahalla lahu min al-irabi. Hiyo maana la mahalla lahu min al-irabi, Mungu umempokonya chake. Hiyo maana Mungu umempokonya chake. Ewa. Hii kauli hii wanazuoni wengi wasema kwamba Firauni alimuolea Asiya kuistiri tu, kwa sababu yani wakati alipomuoa Asiya Firauni alizaa jana, sababu kuna ule mashitatu Firauni, lakini ule mama yake alikuwa si Asiya. Upo? Alipomuoa Asiya ilikuwa la mahalla lahu min al-irabi, yani Mungu shampokonya chake, hakifanyi kazi. Wengine anena la, ilikuwa akitamathal na mwanamke lakini sio Asiya. Kuna mwanamke akilala naye lakini sio Asiya, kwamba huyu Asiya ni thayib, atakwenda kubikiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Maana katika wake atakaokuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Asiya, ni Maryam na mwenyewe na Khadija na wengine na wengine, lakini hawa ambao kwamba Mtume ataozeshwa peponi ni Asiya na Maryam, mama yake Nabii Allah Isa. Zawadi yake kuwa hakuolewa duniani, ataozeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyo Asiya zawadi yake kuwa hakumtii Firauni. Manake angalia wewe ufalume alionao ilikuwa akubali. Wajua hakuna mtu rahisi kukuunga wewe kama mke wako. Upate mke ufalume kama ule, lakini a sacrifice kwamba hataki kujali, yamtaka Mungu, hataki mali ya Firauni, hakuona kama ule ufalume kuwa ni ufalume. Anene wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi adh-dhalimin, mimi nitaka uniokoe na balaa hii. Taabu kupata mwanamke namna hii. Mwanamke ndio yeye wa kwanza kuwekeza katika mabaya. Kwa hiyo yasemekana kuna kauli ya kuwa Firauni ilikuwa hana chake, kuna na kauli yasemekana kuwa Firauni alikitakhayal, yani akilala na mwanamke akiona ni Asiya na si Asiya. Haya, twende hapo sasa. Ehe.